Bali Yesu, bila Yesu hata uwe chini wa kanisa ni bure. Mama ni chialidi mkubwa wa kanisa kubwa, lakini akienda kulala anasikia mtu ameanza kumshika miguu polepole ikikuja hivi. Sasa ana imagine hii miguu inaelekea wapi? Anaamuka sasa, hawezi lala, lakini akifika kanisa anaambia watu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure.
Bure kabisa.
Bila Yesu ni bure.
Bure kabisa.
Bila Yesu ni bure.
Bure kabisa.
Yeye ndiye Bwana pekee. Yeye ndiye anatosha. Yeye ndiye kimbilio. Kuna siku utalipwa. Mshahara wa mauti wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Wewe unaonisikia, wacha nikutangazie. Pengine unanisikia ukiwa kwa nyumba, pengine uko kwa ofisi yako, pengine umeketi mahali unasema hao ni akina nani? Wacha nikupashe habari, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unateseka na shetani na ukiambiwa uokoke utaki, unanyongwa usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's story moja, true story ya ukweli, na ni mtu mkubwa. Akilala usiku, mke wake amelala, yeye anachukuliwa anaweka chini ya kitanda. Sasa analala kwa sababu ni baridi, asubuhi anaamka anatetemeka. Anauliza mke wake, ni nani ananitupanga chini ya kitanda? Mateso kama hayo tunatangaza ikome kwa watu wa Mungu, na watu wa Mungu waokoke.
Kwa jina la Yesu.
Wale mnanisikia mahali ulipo, sio kwa Yesu leo hii, sio kwa Yesu leo hii.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Tunapoenda kumaliza mkutano wa leo, wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, usiendelee kukawia, wacha kujigamba. Kuna siku inakuja, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja. Afadhali uje kwa Yesu mapema ukiwa mzima. Dada yetu ametuambia, Daudi akasema, nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee na sijaona mwenye haki ameacha na Mungu. Ukimtazamia Bwana hakuna siku utaachwa, wala watoto wako, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Ningependa tupige pale, na kama umesikia neno la Bwana, na najua umesikia, sio tuungane pamoja.
Yes.
Sisi tuko hapa gerezani, lakini hatujafunga.
Yes.
Kanisa linaitwa Amazing Grace. Ukiingia lango la kwanza, lango la pili, upande huu wa kulia kuna kanisa hapo. Sisi tunahubiri Yesu, hatuna unafiki, hatuna mambo ingine. Hautaambiwa tuma sadaka, hautaambiwa mesarakazi. Tutakufunza neno la Mungu, ujue Mungu na ukae na yeye kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Alphonse Musyoki, mimi ni mchungaji pale. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja, ni mwanamke. Unajua siku hizi watu wanaoana wanaume kwa wanaume. Mimi sijachanganyikiwa, akili yangu iko sawa. Amen.
Amen.
Bwana abariki sana watumishi wa Mungu wale mmetoka mbali Nairobi na kule kwingine, mbarikiwe sana.
Amen. Amen.
Ninajua mtarudi huko. Neema ya Bwana iwatoshe mjiani. Wale ambao wametupia stima, mubarikiwe sana na muone Mungu katika maisha yenu. Biashara zile zimewekwa mahali hapa, Bwana azidi kuzipanua. Mfanye biashara ya haki, usichukue mazingaombwe. Pia mtia bidii, amka mapema, omba. Ikishindikana, ita wachungaji wa kuombee. Wachana na mambo ya majini, wachana na mambo ya uchawi, haitakupeleka mbali, itakukula wewe na watoto wako Wale wanafanya biashara za haki, Bwana awabariki sana.
Na watu wenu. Amen.
Bwana apanue biashara zenu.
Amen.
Bwana apeleke kiwango kingine.
Amen.
Wale ambao mmeajiriwa, siku moja uajiri mtu katika biashara yako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwa hiyo biashara ya mwenzako, katika jina la Yesu. Ningependa tuombe. Fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambaye mtumishi wako ametunenea ya kwamba mshahara wa mauti wa dhambi ni mauti. Bwana, tumesikia kwa masikio yetu na watu wa Kitui wamesikia, na kama hawajasikia, Mungu wangu, mchanga hii imesikia na manyumba yaliyo hapa yamesikia. Siku ya hukumu dunia itasimama na kutoa hukumu kinyume na hawa. Bwana Mungu wa mbinguni, tunaomba ufuatilie neno lako ukawaokoe, ukawasaidie. Asante kwa biashara zote zile zinafanya maeneo haya, ninaziombea amani. Ninatangaza kuwa biashara itaibiwa, ninatangaza ulinzi wa kiungu, ninatangaza zipanuke, customer waongezeke, wanaofanya biashara na Masinga Omwe, natangaza waishiwe na nguvu, wasiendelee kunyanyasa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Na kuanzia saa hii, kila ufalme wote wa giza unaofanya kazi kwa mji wa Kitui tunaunyamazisha, tunaukataa, tunauchoma, tunaung'oa. Wanaotumia majini, wanaotumia uchawi, wanaotumia Illuminati, waishiwe na nguvu, waishiwe na nguvu, waishiwe na nguvu. Madhabahu yao iwake moto, iwake moto, sadaka zao zisambaratike, zisambaratike. Watu wa Mungu wanaofanya biashara yake waendelee kuinuka, waendelee kuinuka, waendelee kuinuka katika Baba, ni asante, tunakushukuru Mungu wetu. Bariki biashara ndugu yetu ametupea stima. Bwana, ipanue ya nyama na ile biashara nyingine pale ya hoteli. Mtende mema na ubariki. Tunapofungukana hapa kuelekea nyumbani, enda nasi, tuongoze na utushindanie, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mtu aseme amen.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana abariki sana. Tusaidiane kutoa vyombo kwa sababu kuna kamvua, na neema ya Bwana itakuwa juu yetu kwa jina la Yesu. Amen.